Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena. Tunaona Donald Trump yuko serious sana na kurudisha wahamiaji haramu wanaoishi bila vibali ndani ya taifa la Marekani. Na nchi nyingi sana ambazo takutajia hapa mpaka na idadi ya watu, ikiwemo na Tanzania pia na idadi yake, lakini pia na watu wengine. Ukumbuke kuwa tayari ndani ya muda mfupi baada ya kuapishwa kwa Donald Trump, rais wa Marekani wa 47 katika taifa la Marekani, tayari ameshajua mpaka na majina ya hawa watu wanaotakiwa kurudishwa kwenye mataifa yao. Ameshajua tayari mpaka na anwani zao na namba zao tayari ameshazijua kuwa sasa wanatakiwa warudi, kwa sababu katika kauli anayoiongea Donald Trump anasema wanakuja kwetu kulinyonya taifa letu la Marekani, kutunyonya damu, hawa wanatakiwa warudi kwao. Na mara nyingi sana Donald Trump amekuwa akiongea hususan kuhusiana na nchi za Kiafrika ambao anasema wanaharibu kwao, viongozi wao hawawatendei vizuri, viongozi wao wako bize kuzunguka huku raia wao wakiteseka, alafu raia wao wanakuja kuzamia Marekani. Sasa tunawarudisha kwao, hii ikiwemo sasa na kuondoa misaada, kukata misaada na mambo kadha wa kadha. Huyu ndiyo Donald Trump, rais wa 47 wa Marekani. Sasa kwa wale ambao wanatakiwa kurudi, kwanza wanasema kuwa mtu akijipeleka mwenyewe ubalozini, yani pamoja kwa maana namba si zinajulikana na watu hawa si wanajijua wenyewe kuwa wao sio hawana vibali vya kuishi huko. Kwa hiyo maana yake ukijipeleka mwenyewe ubalozini, kwenye ubalozi wa taifa lako, basi ukija huku unaweza ukaanza kufanya process tena za kurudi Marekani na ukarudi salama Marekani. Lakini wakikupeleka au wakikushika, serikali ya Marekani ikikushika wakakufunga pingu ukarudishwa na ndege huku, manake wewe unakuwa uko bandi miaka 20, hauwezi ukaingia ndani ya taifa la Marekani. Lakini haya yote tunayaongea ni kwa nini? Tunayaongea kwa sababu tumekuwa tukiongea tena na tena kuwa unajua Afrika, viongozi wetu wa Afrika wangetakiwa kufikiria ni nini cha kufanya ili vijana wetu au watoto wetu wasiende huko bila vibali. Matokeo yake wanaenda kudhalilishwa na kurudishwa nyumbani wakiwa wamefungwa pingu. Yani hili ndilo jambo ambalo linashangaza. Ndio maana sasa unakumbuka tunarudi pale pale, ni kwa nini mwamba huyu Trump anamuelewa sana Traore? Ni kwa sababu ya Traore the way alivyoamua kufanya kuwa sasa watu wanaweza wakarudi nyumbani na ajira zikawepo nyumbani. Kikubwa kinachowaondoa watu Afrika na maeneo mengine kwenda Marekani ni kwa sababu tumeambiwa Marekani kuna maisha mazuri, na watu wengi wanadhani mtu akitoka tu hapa akifanikiwa tu kuingia Marekani basi ni kama hela zinashuka kutoka kwenye miti au unaokota hela njiani. Sio kweli. Kule watu wanafanya kazi kweli kweli, ni kwa sababu taifa la Marekani limewatengenezea mazingira mazuri raia wake waweze kufanya kazi. Ndio maana unakuta Marekani kazi zipo, kitu ambacho ndani ya taifa la Burkina Faso Ibrahim Traore anatengeneza fursa mbalimbali za watu kupata ajira. Ndio maana unaona ndani ya Burkina Faso Ibrahim Traore anatengeneza viwanda, anaanzisha viwanda, anaanzisha mambo mengi na mambo kadha wa kadha kwa sababu ya swala kama hili hapa, ndugu zanguni. Kwa naomba ili lieleweke. Sasa Donald Trump amekuwa yuko serious kwa sababu hili jambo alianzia kwenye kampeni zake kuwa atarudisha wahamiaji haramu ndani ya taifa la Marekani. Kwa hiyo sera ya uhamiaji ambayo tunaona pia ilimuibua Papa Francis wa Vatican au kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki kuwa Donald Trump hafanyi sawa, anafanya makosa, kwa sababu maana hili aliwahi kulikosoa hata kipindi cha kwanza cha Donald Trump akiwa rais wa 45, alisema hili haendi nalo sawa, hafanyi sawa. Kwa hiyo manake ndivyo hivyo. Sasa mataifa ambayo raia wake wanatakiwa kurudishwa katika nchi zao, naomba nikutajie hapa. Mataifa haya ni Nigeria watu 3690, kuna Ghana watu 3228, kuna Afrika Kusini watu 379. Watu tumezoea kuwa Afrika Kusini hawawezi kuwa wahamiaji kwa sababu tumeonaga watu wengi, nchi nyingi za Kiafrika zinaenda Afrika Kusini tukiamini kuwa kule kuna maisha mazuri, lakini na wao pia kuna wahamiaji haramu ndani ya Marekani. Somalia watu 4090, Umeona, hili ndo taifa la kwanza kwa Afrika kuwa na wahamiaji wengi kweli kweli kutokea Afrika. Tunisia watu 160, Uganda watu 393, Zambia watu 174, Zimbabwe watu 545, Saint Lucia watu 202, Vincent and Grenadines watu 127, Sudani watu 1012, Tanzania watu 301, taifa la Tanzania watu 301, Togo watu 427, Djibouti watu 29, Misri watu 1461, Equatorial Guinea watu 20, Eritrea watu 973, Eswatini watu 6, Ethiopia watu 1313, Ufaransa watu 402. Unashangaa. Na Ufaransa na yenyewe kuna wahamiaji haramu ndani ya taifa la Marekani. Yes, wapo wahamiaji haramu kwa sababu Waafrika wengi wameenda Ufaransa na wakapata uraia wa Ufaransa, alafu baadaye wakaona Ufaransa maisha sio, wakaamua kuzamia ndani ya taifa la Marekani. Kwa hiyo na wao wako hivyo pia. Gaboni watu 60, Gambia watu 1035, Algeria watu 306, Algeria. Angola watu 602, Barbados watu 151, Benini watu 102, Botswana watu 12, Burkina Faso hii ya Ibrahim Traore watu 303, na tunajua hawa walizamia sio kwenye kipindi cha Ibrahim Traore, no, maana huko nyuma tunajua Burkina Faso the way taifa lilivyo. Kwa sasa hivi unaona watu wanataka kurudi nyumbani kwa sababu mazingira yako vizuri, ajira ziko vizuri na kila kitu, na sera pia za nchi ziko vizuri huku Burkina Faso. Lakini Burundi watu 462, Cameroon watu 1736, Cape Verde watu 314, Central Africa watu 82, Congo Brazzaville hii ya mtaalamu nani huyu anaitwa Denis Sassou Nguesso, watu 795, Congo DRC watu 1806, Ivory Coast watu 1224, Kenya watu 1208, Lesotho watu 12, Madagascar watu 5, Liberia watu 89, Malawi watu 56, Mauritius watu 15, Nicaragua watu 45,995. Nicaragua watu 45,995. Ungeshangaa Nicaragua ni kwa sababu hiyo ni huko huko Marekani ya kusini, yes, huko kusini mwa Amerika huko. Kwa hiyo ni rahisi wao kwenda kwa miguu pia, wao wanaenda hata kwa miguu. Kwa hiyo hata kwa usafiri wa barabara ndio maana ukuta haya mataifa huko Nicaragua, sijui huku kuna hapo huko upande wa Mexico kote huko. Kwa hiyo wanaenda hata kwa miguu, ndio maana wago unaona wanaingilia kwenye mpaka wa Mexico. Sasa hawa watu 45,995 na wao wanatakiwa warudishwe. Rwanda, nimeshangaa kwa sababu tunaambiwa Rwanda kuna maisha mazuri sana, na Rwanda ni kama mbinguni, amani amani kama mbinguni pale, lakini pia na wao wana wahamiaji haramu 338. Senegal 1689. Hawa wanatakiwa wote waweze kurudishwa kwenye mataifa yao. Kwa hiyo kama nilivyoongea, manake ni jukumu la Afrika kutengeneza mazingira mazuri kwa vijana, kutengeneza mazingira mazuri kwa raia wao ili waweze kubaki ndani ya Afrika. Haya ni mambo ambayo tutakumbuka wazee wetu, mfano Colonel Muammar Gaddafi alikuwa anayaongea, na akaja tena John Joseph Magufuli, mnakumbuka naye alikuwa anaongea pia vile vile kuwa tunataka tujenge Tanzania ambayo tujijenge kama Ulaya, kiasi kwamba watu wakifikiria kutaka kutoroka nchini waende Ulaya wasiwe na sababu ya kwenda Ulaya au Marekani. Lakini matokeo yake ndiyo haya. Sasa huku ni Marekani, unakaa unajiuliza, mfano Ulaya na kwenyewe wakiamua kusema hawa wahamiaji haramu warudi nyumbani kwao inakuwaje? Lakini tatizo sio hilo tu, ndugu zangu, ni wa hawa watu wanaohamia kule, wa Afrika wenzetu, watoto wetu wa Afrika wanaohamia huko, mara nyingi wamekumbana na kashikashi kwenye hizi Ya bahari ya Mediterranean, ambapo wamekuwa wengi wakitaka kwenda kule wanatumia hizi njia za boti, sio salama, wengi wanafia baharini. Na haya mambo walikuja kuyaibua, ilikuwa ni CNN nadhani, walikuja kuibua kuwa wengi wa Afrika wanaohamia kwenye mataifa haya hasa wakitaka kutafuta maisha mazuri huko Ulaya huwa wanafia baharini. Hii yote ni kwa sababu Afrika hatujaweka mazingira mazuri kwa watoto wetu ili wasitamani kutoka ndani ya Afrika waende nje ya Afrika wakiamini kule kuna maisha mazuri. Matokeo yake ndio haya sasa, wa Afrika wenzetu, watoto wetu wanakuja kuaibishwa hivi. Wanakuja hivi kweli watoto wetu wanarudishwa na pingu. Wanarudishwa na pingu kwenye mataifa yetu. Yaani ndio maana unaona Donald Trump anatuonaga sisi si tukoje ndugu zanguni. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyoendelea. Sorry, ni umeme umekatika kama unavyojua tena. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini ninawashukuru, asanteni sana kuendelea kutufuatilia hapa wana Ukuu wa Mwafrika. Tunawashukuru sana.